Imaraseko jamani, unajua hawa watu niliokuja nao mpaka naona aibu kuambia mimi nilizaliwa hapa. Haki ya Mungu tena. Ukizungumza daraja, mbona Mwabuzo na daraja la Mto Semu? Mbona wanaendelea? Eti tuko kisiwani. Kwani we kuzunguka hapo tofauti na kukatiza hapa ni kilomita ngapi? Ni shilingi ngapi? Yaani ni sababu nyepesi nyepesi ambazo haziingii bado kwenye akili. Mimi nina marafiki zangu ma multi-billionaire. Nataka siku moja niwalete nilikozaliwa hapa, nikute mmechangamka. Sasa haya, nitaleta barabara, nitaleta maji. Maji ya nilikuwa nayo hapa nilitengeneza mimi mwenyewe, hayakusaidia mji wa Imaraseko kuendelea. Wakati mimi mbunge, maji si yalikuwa yanatoka hapa? Kisima si nilitengeneza mwenyewe? Sasa yalitusaidia nini kuhusiana na maendeleo? Yalitusaidia kunywa, yalitusaidia mahitaji yetu, lakini hapa nazungumzia maendeleo. Unajua nyewe watu wa Imaraseko, nataka niwaambieni hivi, mimi nimekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuinadi katika jimbo hili kujiletea maendeleo. Sasa naletaje maendeleo hapa? Ndio nilikuwa natafuta mawazo, nini cha kufanya. Hii ilani nilionayo hii hapa ina mabarabara yote, na safari hii niwahakikishieni Imaraseko na kwenda kuifungua vizuri, na kwenda kuifungua vizuri kwa barabara zote, na wahakikishia kabisa safari hii nakwenda kuifungua Meatu kwa kiwango ambacho haijawahi kufunguliwa toka tumepata uhuru. Tukitoka hapa mtakaa kupiga hadithi, mtakaa kupiga hadithi, tukirudi mnaendelea kupiga hadithi, tukienda mwaka kesho tukirudi mnaendelea kupiga hadithi hizo hizo. Ndio maana hapa leo nilisema labda niwape fursa mniambie mnasemaje, kitu gani kifanyike kusudi tusonge mbele. Kata hizi za jirani, Mwabuzo, Mwamanongu, Maboko, Kabondo wanaendelea. Kwa nini sio kata ya Imaraseko? Kuna nini hapa? Ukikaa miaka mmoja unarudi unakuta imeenda tena chini. Ukikaa mwaka mmoja inarudi tena chini. Mimi mtanisamehe sana, mimi huwa ni msema kweli, si ndio? Nyinyi si mnanijua. Sasa Christina, umesikia haya maneno? Unajua hata tukileta nini, kama hautajua watu wanataka nini, haitatusaidia.